Pasina shaka aliyemtuma Volodymyr Zelensky kwenda kuvamia mpaka wa watu, huyu mtu alikuwa hamtakii mema. Na kama kuna mtu aliyemtuma, by the way, tunajua hawa ni NATO ndio waliomtuma Volodymyr Zelensky, nenda ukavamie mpaka ule, kwa sababu waliuona uko wazi. Na Putin amepeleka moto sio tu kwa Zelensky na jeshi lake, lakini amepeleka moto mpaka kwenye mkoa wa Sumi kule Poltava, mahali ambapo kulikuwa na wakufunzi wa NATO wanaojifunza hapo ili waingie sasa kwenda kupigana. Ndio maana unaona huyu waziri wa mambo ya nje wa Sweden ameweza kujiuzuru. Mwana Ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusiana na siasa za dunia, vita vya dunia, na bado tuko Ulaya Mashariki, uko katika jimbo au katika nchi hii ya Ukraine ambako sasa vita bado vinaendelea vikiwa viko kwenye mwaka wa tatu sasa, kwa sababu hii ni miaka mitatu sasa ya vita kadri vinavyoendelea, lakini kichapo kinaendelea na Vladimir Putin anaendelea kugawa dozi, anaendelea kutoa dozi kwa wahuni na manyang'au ambao ndio hawa walijidai kuvamia huko Kursk. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuripoti maendeleo ya vita vinavyoendelea, na Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri sana katika uwanja huu wa vita. Na kwa taarifa zilizoko ni kuwa amefungua tena ili waingie aweze kuwakaanga vizuri. Yaani amewatamanisha kuwa wanaweza wakasonga mbele huko Kursk, alafu wakifika mahali aweze kuwakaanga vizuri. Kwa hiyo huyu ni Vladimir Putin. Ndio maana siku zote nakwambiaga Putin usimuone mfupi vile, lakini ni very strategic man. Ni mtu mwenye mikakati mikubwa sana. Sasa Zelensky waga anakurupuka. Akikurupuka hata ajuagi ni nini tena anachokitaka huko mbeleni baada ya kuwa amekurupuka. Sasa taarifa ni kuwa jeshi la Urusi lateketeza vifaru na vifaa vingine vya wavamizi katika eneo la mpaka wa Kursk. Video ya kwanza ilionyesha kuharibiwa kwa gari la kubebea mizigo na roli. Katika video zingine kutoka kwa uteuzi wa siku za hivi karibuni majuzi, tenki, gari la kivita la Hama na hautiza au howitzer nyingine yenye roli zinaharibiwa na mlipuko wa moja kwa moja kutoka kwa risasi za Lancet kutoka kwa kikundi cha North Fourth. Afisa wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine alikanusha uongo wa Zelensky na Syrskyi juu ya utulivu wa hali karibu na Pokrovsk na alizungumza juu ya tishio la kuzingirwa kwa wanajeshi wa Kiukraine. Na juzi kamanda mkuu Syrskyi na kamanda mkuu Zelensky waliripoti kuwa kuna utulivu katika mwelekeo wa Pokrovsk, lakini ikiwa hii ni utulivu basi mimi ni balerina. Warusi wanaendelea kusonga mbele, alisema kamanda wa kampuni ya brigedi ya 47 tofauti ya mechanized Nikolai Melnik. Anaamini kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi havina vikosi vya kutosha kwa uvamizi wa wakati mmoja kwenye Pokrovsk, Selvodo na Kurakovka. Kwa hivyo walichagua mwelekeo mmoja wa kipaumbele, Ukrainski na Gornyaki na kisha Kurakovka. Hii itaturuhusu kuzunguka kundi la vitengo vinavyoshikilia mstari kati ya Neveleski na mto Volchinya wakati wa kuondoa brigedi kutoka kwenye kamba bila hasara kubwa umepotea. Sasa tutaona uwezekano mkubwa wa hali ya Avdiivka wakati mafungo yalidhibitiwa ndani tu. Huyu ni kamanda huyu kutoka kwenye kikosi cha Ukraine ambaye anamshutumu Volodymyr Zelensky kwa kutoa taarifa za uongo. Anasema kila kitu kimewaka moto. Wanajeshi wa majini waliharibu maeneo ya kurusha risasi na kuwa vumbi pamoja na wapiganaji wa Houthi kwenye Kursk au mbele huko Kursk, mstari wa mbele huko Kursk. Maskauti wetu walimtambua adui aliyejikita kwa bunduki na kushambulia sehemu za kurusha risasi kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kuharibu silaha na ghala za risasi. Huyu ni Vladimir Putin anaendelea kufanya vizuri. Jeshi la Urusi lilimwangamiza adui kushambulia Zaporizhia, ukanda wa Zaporizhia huko, lakini ukanda wa msitu kilomita 4 kaskazini mwa makazi ya Rabotino, wapiganaji wa kitengo cha 42 cha bunduki za magari cha jeshi la 58 la kikosi cha wanajeshi wa Urusi walifunika nafasi za kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine kwenye ukanda wa msitu na kuwachoma moto.
Adui alijaribu kuwachukua waliojeruhiwa, lakini maskauti wa kitengo hicho walichoma gari la uokoaji kwa ndege isiyo na rubani, yani drones zile. Pia mwendeshaji wa ndege isiyo na rubani wa kitengo cha 42 cha bunduki alichoma moto shamba la msitu lenye bunkers za kikosi cha wanajeshi wa Ukraine, na wapiganaji wa kikosi cha 50 walingoja hadi wanajeshi wa Ukraine walipoanza kuzima moto na kuwafunika sasa kwa moto halisi, kuwapelekea moto halisi. Lakini katika taarifa nyingine ni kuwa jeshi la Urusi lashambulia njia za ugavi za kundi la wanajeshi wa Ukraine huko Pokrovsk, daraja muhimu kimkakati limebomolewa. Mnamo tarehe 6 Septemba 24 saa 4 hivi usiku, wanajeshi wa Urusi walifanya mashambulizi kadhaa kwenye njia ya vifaa ya adui huko Krasnoarmeyski, Pokrovsk, daraja la kimkakati kwenye njia ya kutoka kwa jiji kuelekea Pavlograd kando ya barabara kuu ya E50 liliharibiwa kabisa. Huko Donbas, Partizani anaripoti. Njia hii ina jukumu muhimu katika upangaji wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kuhakikisha uhamishaji wa vifaa, silaha na wafanyakazi kwenye sehemu ya mbele ya Pokrovsk. Uharibifu wa daraja muhimu kimkakati unatatiza sana usambazaji wa vikosi vya Kiukraine na kuvuruga njia zilizowekwa za vifaa za kikundi cha wanajeshi wa Kiukraine. Hii inapaswa kupunguza kasi ya vifaa vya adui katika mwelekeo wa Pokrovsk. Saa 4 usiku mnamo Septemba 5, daraja hili pia liligongwa, liliharibika sana, lakini lilibaki limesimama imara. Lakini katika taarifa nyingine, anasema jasiri wa jasiri wameingia katika miji ya Ukrainski na Gornyak wakisonga mbele wakitaka kuchukua vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kwenye Pincels karibu na Pokrovsk na Kurakovo. Wachambuzi wa kijeshi wa Kiukraine wanaandika nakala moja baada ya nyingine kuhusu mafanikio yanayoendelea ya kituo cha askari kwenda Pokrovsk, kukanusha uongo wa Zelensky na Syrskyi kuhusu madai ya utulivu wa hali ya kikosi cha wanajeshi wa Ukraine. Hali kwenye mstari wa Ukrainski Gornyak bado ni ngumu. Mafanikio ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi kati ya Memriki na Garistonovka kuelekea Ukrainski yalitokea kwa kasi karibu wiki moja iliyopita. Warusi waliweza kuunganisha nafasi zao. Katika siku zijazo wanashambulia kwa lengo la kupata nafasi na kupata Ukrainski na Gornyak. Pia nafasi za vikosi vya wanajeshi vya Ukraine kwenye viunga vya kaskazini mwa Krasnorogovka, Nerezivkoye zimezidi kuwa mbaya. Ni dhahiri kwamba jeshi la Urusi linalenga kusonga mbele hadi Kurakovo haraka iwezekanavyo na kuichukua Ukraine. Hii ndio hali ya vita inayoendelea huko kwenye uwanja wa vita. Sisi tusema kazi yetu hapa ni kuripoti kinachoendelea, kwa sababu kumbuka hata Donald Trump juzi ameongea akasema kuwa taarifa zinazotoka kutoka kwenye uwanja wa vita ni taarifa kidogo kulinganisha na matokeo yenyewe namna yalivyo kule vitani. Kwa hiyo hii ni tofauti na wao wanavyotoa taarifa. Ndio maana umeona huyu kamanda anasema kuwa huyu Zelensky pamoja na huyu mwenzake wanatoa taarifa za uongo kuwa kuna hali ya utulivu, ili hali kipigo kinachoendelea huko sio kipigo cha kawaida. Tunasema amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Huko Ulaya Mashariki hakuna amani hiyo. Amani hiyo haipo hata hapo Mashariki ya Kati, lakini amani hii ni mbinguni peke yake. Mimi na wewe tungependa vita vingeisha jana, lakini mimi na wewe ni nani? Hata tuseme hivyo kwa sababu bado vita vinaendelea. Bado Zelensky ameamua kukaza fuvu. Bado Zelensky, watu wa magharibi wanamwambia endelea kupambana baba, si tuko nyuma yako. Na siku zote tunasemaga mtu anayekuambia niko nyuma yako muangalie sana, huyu mtu anaweza akakupoteza. Kwa hiyo ndio mambo yanayoendelea kwenye uwanja wa vita, bado uko hakuna amani. Tunasema amani amani kama mbinguni, lakini ni mbinguni peke yake. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kukupa taarifa ya kinachoendelea. Asanteni sana.